Ni wakati wa michezo. Wakenya wanatarajiwa kung'aa katika makala ya 16 mashindano ya gofu baina ya majeshi duniani ambayo yataanza hapo kesho katika uwanja wa Diamonds Leisure Golf Club mjini Diani, kaunti ya Kwale. Mkuu wa majeshi ya Kenya Charles Kahariri aliyefungua rasmi mashindano hayo, ambako mwanaspoti wetu Joshua Makori anaarifu zaidi.
Makala ya mwaka huu ambayo yataanza rasmi hapo kesho yanajumuisha mataifa 19 kutoka kote ulimwenguni.
Golf is more than just a game. It demands not only skill and precision, but also an unquestionable sense of integrity. Therefore, it embodies and reinforces the very principles that underpin effective military leadership, which include discipline and accountability.
Jamhuri ya Kenya inawakilishwa na wachezaji 9 wakiwemo wanawake watatu na wanaume 6 na ambao watapambana kutafuta ushindi katika ardhi ya nyumbani.
Matarajio ni kwamba watafanya vizuri sana. Wamekuwa wakijipanga, wamekuwa wakifanya mazoezi na wamekuwa pia, sisi ni matumaini makubwa sana sisi ambao wenye tuna host hii michezo tuweze pia kuhakikisha kwamba tuwaonyeshe nchi mzima na pia duniani yote ya kwamba hata sisi kwa gofu tuna uwezo ukali.
Jamhuri ya Kenya ni nchi ya pili barani Afrika kuandaa mashindano haya ya majeshi ulimwenguni, huku nchi ya kwanza kabisa kuyafanikisha ikiwa ni Zimbabwe katika makala ya mwaka jana.
Exchange cultural experiences and mutual respect as the competition unfolds. Please create bonds that will last beyond the fairways and long after the final putt has dropped.
Aliyekuwa mkuu wa majeshi hayati Jenerali Francis Ogolla ndiye alifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba mashindano haya makala ya 16 yanafanyika hapa Kenya, huku mkuu wa majeshi wa sasa Jenerali Charles Kahariri akikariri kwamba mipango yote iko kwenye ubora wake, kila kitu kishwari kufanikisha mashindano haya ambayo yatadumu hadi siku ya Ijumaa. Nikidundadunda kutoka hapo uwanja wa gofu wa Diamonds ndani ya kaunti ya Kwale, kaunti namba 2, niite mwanaspoti Joshua Makori.